你好好想想吧。
Haya mtazamaji, sasa ni episode ya 30. Acha tuendelee kutoka pale tulipoishia. Basi binti alimwaga na pale pale aliinuka na akaenda na mambo yake.
先回去了。
Ni baada ya kuzungumza na kukubaliana kwamba wajitahidi kusudi binti akubali kurudi Thailand kwa ajili ya kwenda kufanyiwa matibabu.
我总感觉
Moyoni anasema sijui kwa nini najisikia kama akiondoka ndo itakuwa basi tena, ni kama hatarudi tena. Moyo wake ni kama umejaa wasiwasi mwingi sana. Baada ya ile taarifa amekuwa anakosa raha tu. Yani kuna kitu kama kinakataa tu.
哎，怎么不进去啊？
Sasa kwa nini usiingie ndani?
刚从里面出来。
Mimi nilikuwa ndani ndo nimetoka.
我跟你说，
Ni nini hicho ulichobeba hicho?
巧克力多少？
Yaani ni kama vile kuna vitu fulani unapenda sana kumletea letea.
这可爱啊，身体一不舒服的时候就喜欢吃巧克力，有
Kila wakati Kai anapokuwa hajisikii vizuri huwa anapenda kula chocolate.
小感冒也闹着能吃这么一盒。那时候
Kwa hiyo hicho ni kitu cha kawaida tu. Ukiona nimekuja kama hivi ni kwa sababu hiyo.
我 也问过医生了，医生说适当的吃一些可以补充热量。对。
Unisamehe sana ikiwa basi nitakuwa nimekukwaza kidogo ndugu yangu.
其实我觉得你说的也挺对的。
Au labda pengine kuna kitu gani ambacho unataka kuniambia ili kusudi nimfikishie.
的话，你不可能这么不了解他。
Wakati kijana alipokuwa anamsikiliza kujibu chochote, akamwambia basi unisamehe kwa maneno yangu, pengine labda pengine nitakuwa nimeongea sana.
那我说的话是一定会带可爱回
Lakini nataka kumshawishi Kai tuende pamoja mpaka Thailand.
相亲。
Ni kitu ambacho sikuwahi kufanya kwa ajili yake hapo kabla. Ndio sasa nataka nifanye kwa mara ya kwanza. Basi hiki ni kitu ambacho kimeathiri sana akili na namna ambavyo basi kijana anafikiria.
谢谢。
Boyfriend wake ama ex wake alipoingia ndani, akamwambia unajua, nimekuletea zawadi hapo, hebu tazama. Mtoto wa kike sasa anafungua box anatazama, ni chocolate alikuwa ameletewa. Basi pana kitu alimtumia kwenye simu yake. Binti anafungua namna hii, kalikuwa ni kaemoji kazuri sana. Ni kaemoji chenye sura zao, na kuna wakati waliwahi kutoka kidogo, ilikuwa ni moment nzuri sana kwao. Basi ile siku waliokuwa wamegraduate walitoka wakaenda mahali pazuri sana, wakapiga picha zao nzuri sana. Na tangu siku ile basi binti hakuwa anajua kama jamaa bado ana zile picha. Kijana alichukua zile picha akakata akatengeneza kaemoji fulani. Muuliza wewe unafanya kitu gani? Basi ile ndio ilikuwa siku yake ya kwanza kumbusu kwenye paji lake la uso. Tazama jinsi walivyotoka mbali. Sasa binti alipokamata namna hii amekumbuka mbali kweli kweli.
可爱，
Kijana anamwambia Kai,
他人跟世界不由得我们去改变，
najua mimi na wewe labda pengine hatuwezi kubadilishana, Lakini ninachopenda kukiona kwako ni jinsi ambavyo unatabasamu mara kwa mara.
时候一样。
Mtoto wa kike akamtazama akamwambia, vipi na wewe ungependa kula kidogo? Basi akamkubalia. Sasa alidhani kwamba analishwa, lakini bado binti yuko katika msimamo wake.
那我先走了。
Basi anamwambia naomba nikuage kwa heri kwa sasa. Natarajia kwamba utakuwa sawa. Nikutakia usiku mwema. Basi kumbuka kwamba kutokana na kwamba kazi zao wanafanya kwenye hoteli, wakati wote unawapata, hata wao wenyewe pia wanalala katika vyumba vya hoteli, lakini basi ni vile ambavyo yani wamevibadilisha vimekuwa kama vya kuishi. Mambo ndio kama hayo mtazamaji. Tazama sasa upande wa pili, kijana wetu ndo kama amekuwa mgonjwa vile, yani Xia Yusheng ni raha, amani amekosa kabisa, raha hana. Anakumbuka moment ambazo wamespend pamoja, licha ya kwamba ni muda mfupi tu, lakini kuna kitu ambacho tayari kimetengenezeka kwenye moyo wake.
你最好看清你自己的身份，不要再这样。
Kila mara anapokaa huwa anakumbuka vitu kadha wa kadha ambavyo vimewahi kutokea baina yao, na hiki ni kitu ambacho kinamfanya ajisikie tu kaupweke fulani. Na hii ni baada pia ya kupata ile ripoti ama habari ya kwamba basi wanajaribu kumshawishi arudi Thailand, binti arudi Thailand kusudi aende kupata matibabu.
你根本都
Sasa anasema lakini Yuan Bin yuko sawa tu. Yuko sawa kama ni swala la afya ya binti.
行，
Lakini kwangu mimi huyu binti ni kama nyota vile.
你就
Sasa nimebaki tu kama sijui itakuwaje.
你再多的一厢情愿，
Na haijalishi hata kama huyu mwamba anampenda au kumjali kiasi gani, sijui kama amewahi kuwa karibu naye huyu binti kama mimi.
可爱，
Anajisemea tu Kai,
我也想知道你的一切，
natamani sana kujua kila kitu kuhusiana na wewe,
我也希望能在你过去的时间里，
na natamani sana ningekuwa katika maisha yako, yani ningekuwa na wewe tangu zamani.
看来
Sasa anatokea Lu Chenchen. I say, inaonekana wewe umeshampenda Kai wewe. Basi tazama, wakati anasema maneno haya,
得到该得到的，失去
unajua kila mtu atapata kile anachostahili, eh?
永远都是你的。
Ikiwa ni wako basi atakuwa wako tu.
就算你穿越回到过去，
Lakini basi kama unataka kuwa naye, labda ungesafiri kwenye muda urudi nyuma.
道理谁都懂，
Najua ni rahisi kuelewa. Anamwambia unajua pana watu wachache ambao wanaelewa kile unachosema.
能够 真正走。
Siku hiyo kijana alikuwa ameamua kulewa, yani amechoka, hata tai anaona kama inamkaba vile.
啊，
Katupa tai yake pembeni. Mimi ningependa angalau utazame mbele, sio kushika tama hivyo.
现在你的过去，但是我
Unajua mimi pia natamani ningekuwa kwenye maisha yako ya zamani, eh?
你别闹了。
Hebu acha utani basi, wewe kila kitu masiara tu. Acha masiara basi. Basi tazama hapo mtazamaji. Wakaanza kupiga keroro. Jamaa anamwambia na wewe tandika kidogo.
干。
Basi ndio hapo wakagonga cheers mtazamaji. Wakati huo binti anatandika tu chocolate huko ndani. Hii ni kusema kwamba basi hali ya stress bado ilikuwa haijamwachia. Lakini cha kushangaza mtazamaji, katika ubongo ama akili ya binti napo basi picha halisi ya Xia Yuxing ikamjia, na anakumbuka ile siku ambayo aliteleza kwa bahati mbaya wakajikuta wamegusana lipsi zao. Sijui kwa nini naye alikuwa anamfikiria. Kumbe basi wanasemaga wakati mwingine ukiwa unamfikiria mtu sana, inawezekana na yeye pia pengine atakuwa anakufikiria wakati huo. Alipoona sasa ameanza kumwaza, alikamata simu yake mara moja, akajaribu kupiga simu hapo ili kusudi aone kama atampata. Simu ya kijana inaita. Wakati huo basi wanalewa pamoja na Lu Chenchen. Unaambiwa kijana anatazama, haamini kinachotokea na hakutaka kupokea, manake alijua pengine basi binti hana jambo lolote la kumwambia au pengine hakuwa anaona umuhimu wa kuwa naye. Leo hakuamua kumpa attention hata kidogo.
不接电话。
Sasa moyo unaanza kumuuma binti, anasema lakini kwa nini huyu hapokei simu? Basi kijana aliporudi, alirudi usiku mzito, alilala sana hadi ule muda wa kwenda kazini ukawa umechelewa. Sasa Yang Li kaja, ni utani sasa. We vipi, mbona unanisogelea namna hiyo?
啊？
Oye mwanangu, tunatakiwa kulipa kodi. Mbona mimi nishalipa kodi tayari? Nilikuwa nimeshasahau, nilijua kodi wiki ijayo.
电话也不接，
Sasa leo hauko kwenye nani kazi ama ni nini? Maana yake nini sasa? Unataka kukatwa mshahara wewe?
也许过不了多久，我就不需要这个工作。
Lakini mwanangu, unajua hata hivyo mimi sijui kama nahitaji tena mshahara. Hebu acha utani wewe, unamaanisha nini?
这不就再次表白失败？
Ina maana umeshindwa kabisa kumwambia kwamba unampenda?
至于啊？
Lakini hilo sio jambo kubwa kivile.
我不知道，
Sasa kwa nini umeniita?
你挺担心的。他先是自己晕倒了，
Hebu niambie ulikuwa wapi wakati ulipopoteza fahamu wewe?
马总又在鬼门关转了一圈。我觉得他现在比任何时候都需要你。
他什么时候又？
Nafikiri kama kuna kipindi ambacho yule mwanamke anakuhitaji ni wakati huu.
哎，去哪儿？
Sasa baada ya kumwambia hivyo hakupenda, akainuka haraka akaondoka. Basi alielekea moja kwa moja mpaka ofisini.
你怎么又晕倒了？为什么不？
Ulipoteza fahamu tena? Kwa nini hukuniambia?
吧，我已经没。
Wala usijali kuhusiana na mimi, sasa niko sawa.
要撑到什么时候？
Hivi ni mpaka lini utaendelea kufanya hivyo?
昨 天晚上去哪了？
Na jana usiku ulikuwa wapi? Kwa nini uliondoka tu ghafla?
迟疑超过3秒就是说谎的表现。
Najua mara zote unaposita kunijibu kwa wakati unakuwa unajaribu kunidanganya. Ulienda kulewa eh?
昨 天值班。
Ulitakiwa kuwa kwenye kazi jana. Nani alikuruhusu kwenda kulewa?
我有心事。
Nilikuwa siko vizuri, mood yangu ilikuwa chini.
我认为你现在真的应该，
Sawa Miss Ma, sasa mimi nadhani unahitaji kurudi Thailand kwa ajili ya kwenda kupata matibabu.
你知道了，
Matibabu gani? Mimi tayari najua kila kitu.
你的病情现在真的
Zaidi ya hivyo, kuna ugonjwa unaokusumbua na sasa unaendelea kuongezeka.
真真，
不，总之，
Lu Chenchen amekwambia hivyo eh? Sio habari ya Lu Chenchen. Yote kwa yote tuongee ukweli.
连JR 都，
Hakuna jambo muhimu zaidi kuliko afya yako.
马总，
Hebu nikuulize Miss Ma.
回 去看病吧。我说认，
Kwa nini usijaribu kuwa serious na swala la matibabu yako?
我 也是说认真的，
Wala mimi siko serious kihivyo bwana.
我自己知道，真的。
Najua kwamba afya yangu iko sawa tu.
我就知道自己没什么用。
Nilijua hata nikikushauri haitasaidia.
行了，夏雨欣，谢谢你了。
Sintoweza kukushauri. Xia Yuxing na wewe, hebu acha masiara basi.
好，
Najua kama unataka kufanya hivyo vyote unavyovisema kwa manufaa yako.
你去医院检查，但是不回。
Nilikuambia kwamba nilikuahidi kwamba nitakwenda hospitali baada ya kukamilisha baadhi ya vitu vyangu. Basi mimi sina haja ya kukuforce tena.
行了，别评了，干活去吧。
Acha utani wako basi, hebu rudi kafanye kazi. Sasa amerudi kwa Yang Li.
你跟马总
Anamwambia vitu vinakwenda vipi mzee?
这事儿别瞎打。
Ah, nimeongea naye kidogo lakini hayakuhusu.
说真的，哥，
Unajua kusema ukweli kaka,
我没有见过你为谁喝成这样。
sijawahi kuona ukilewa kama ulivyolewa jana.
我是希望咱俩在酒店，
Mimi nimekuwa nikifanya kazi na wewe kwa muda mrefu. Sasa hivi tumekuwa tukitegemeana kwa mambo mengi tu.
如 果
Namaanisha tu kwamba nikikuangalia hivi na kuona hauna furaha kabisa.
这份感情真的让
Kuna kitu kiko wazi, unaonekana kabisa unampenda yule dada. Basi Xie Yuxing akamuuliza ukimaanisha nini?
啊，
Kaka, nisamehe kama nitakuwa nimekukwaza. Lakini kaka, ukweli ni kwamba wewe tayari umeshazama kwenye penzi la yule binti. Oya mwanangu, fanya mambo yako.
你这双标狗！
Unajifanya unanijua sana eh?
你这，
Sasa kulikuwa kuna haja gani mpaka ukanipiga hivyo? Na ukimcheki Xia Yuxing ni kweli hana furaha, lakini hataki kukubali.
我也很清
Sasa wakaketi wameanza kuongea mtu na mdogo wake.
想要的是什么。
Kumwambia unajua mimi ninachotaka ni nini?
昨 天 酒喝的有点多，酒醒了之后，
Jana nililewa sana. Lakini baada ya kuanza kupata ile hangover na nini, pana kitu fulani ambacho kilinijia akilini. Yang Li akamuuliza kitu gani?
过不去的，
Nafikiri hakuna kitu ambacho hakiwezekani kukikamilisha.
所以呢，
Ukiwa unamaanisha nini?
所以我决定留下来。
Mimi nimeamua kuwa nitasalia hapa na nitasalia hapa na yeye.
他头疼的时候没有我在，
Unajua anapokuwa anapata maumivu ya kichwa, nahitaji kuwa karibu naye.
哎呦呦呦，你整的，
Kaka basi mdogo wake akamkumbatia, kumwambia napenda sana ukionyesha unajali watu.
你不行，你 那跟她前男友
Kwa maoni yangu nafikiri yule jamaa ex wake yule hana nafasi kukuzidi wewe.
挺般配的。
Lakini wanaendana sana.
所以，
Kwa hiyo
如果他最后选择了他，
kama basi ataamua kusalia na mimi, mi sitakuwa na haja tena ya kulalamika.
在身边，
Nachohitaji ni yeye abaki kuwa na, yani aendelee kudumu na mimi.
只要他开，
Unajua ikiwa basi atakuwa basi ana furaha, mimi ndo kitu pekee ambacho nakiangalia zaidi. Basi baada ya kumwambia hivyo akakamata simu yake mara moja, anaangalia angalia kidogo kama kuna mtu amemtumia ujumbe. Sasa mdogo wake anamuuliza sasa unatafuta nini tena huko?
疾病，哎，
Unataka kuniambia una shida na wewe unaumwa ama ni kitu gani?
脑 子有病，
Hebu nikuangalie vipi au una tatizo la kisaikolojia wewe?
研 究这个，不如研究咱楼上
Kwa nini ulikuwa unasoma hivi vitu kwenye mtandao sasa?
有病，
Au unasoma kwa sababu ya mpenzi wako ni?
就是带小孩的那个，从
Hebu acha utoto wakati mwingine, kubaliana na vitu na wewe.
还 说咱酒店的杯子、冰箱都是危险物品，不能放在屋。
Unajua kama nikikukuta unasoma vitu kama hivi nakuwa nahisi kama wewe ndo una matatizo na hivyo vitu.
真有这事儿。怪 的是，孩子说话，咱酒店的服务员经过房间的时候，总是能，
Kweli eh? Lakini kuna kitu kingine. Unajua nimegundua pia haruhusu watu wengi sana kwenda katika chumba chake.
不是他亲生的。
孙坚，
Kuna kitu ambacho kinaendelea Sun Xian.
没有。
Una uhakika na hicho unachosema? Hapana.
可我保证，是，的确可以。
Una uhakika tena? Mimi nakwambia ni ukweli, sikumchukua yule mtoto.
杨丽，我每告诉我提高警惕。
Sasa kuna kitu hapa wanakijadili. Yang Li kuna kitu alichoniambia. Mimi nimekuwa niko busy na kazi na kuna kila wakati nikienda kufanya usafi nakuwa niko busy.
他跟
Niko serious nikifanya vitu vyangu.
哦，
Sasa sijapata malalamiko kwa muda mrefu kama hayo. Sasa nimesikia kuna mambo yanalalamikiwa kuhusiana na toys za watoto. Kidogo Yang Li akawa amemsubiria binti mmoja huyo hapa.
是出去，
Kumwambia vipi unaenda kazini?
我有个会议要开。
Ndio kuna mkutano unaenda kushughulikia.
我们酒店的孩子的
Uko busy kidogo? Hoteli yetu kidogo huwa inatoa huduma chache kwa watoto.
不用了，
Hebu nikuulize, unataka kitu gani? Asante tafadhali. Sasa walihisi pengine huyu ndio mtu wa kumhoji.
一提到，绝对有问题。
Huyu vipi? Mbona ghafla tu?
证据一，
不是，是这样，
Nafikiri huo ndio ushahidi wa kwanza. Hebu ngoja kwanza.
给美
Tafadhali, hoteli yetu kidogo ina baadhi ya vitu ambavyo ni huduma za watoto tungeweza kukupatia ambazo ni nzuri sana.
我还在用了。
Sasa huyu mama hakuwa anawasikiliza. Utagundua na kuelewa baada ya episodi hii kwenda mbele. Ni mtoto gani asiyependa kula keki? Hebu ngoja kidogo nichunguze. Basi akaondoka hapo, wakaenda kwenye kamera. Wanaanza kuchunguza nini kinachoendelea. Pana kitu kipi hapo mtazamaji?
那孩子
Akasema inaonekana kama huyo mtoto mbona hajatoka nje?
你说，那他能去哪儿？
Sasa yuko wapi?
不知道。
Hata mimi sielewi.
哎，你看，出去的时候拿了一个箱子，那个
Angalia. Huyo kuna hili kama begi alitoka nalo jana.
别在这瞎说。
Na alikuwa amejifungia ndani muda mrefu sana. Sasa kidogo kuna picha wakaipata Kwenye CCTV. Wanakwenda kukuta huyo mama anafungiaga mtoto kabatini. Mtoto ana majeraha, inaonekana anapigwa kweli kweli. Michubuko kila mahali. Yale mambo ya kudhani kwamba ukienda Mburahati ndo unapata watoto wanapigwa kama vile watu wazima. Hapana, hata China huko pia wako watu wanafanya mambo kama hayo. Basi wakaanza kujadili.
不是的话，
Sasa kwa nini huyu mama anamtesa mtoto wake namna hii?
对了，孙倩在房间外看着吧。
Sunshin, umekuwa ukiona hiko kitu mara kwa mara, kwa nini hakuja kuripoti?
不管能行，
Sio hakuripoti, amesharipoti lakini hatukuwa na uhakika na hicho kitu.
情 绪很不稳定，
Nafikiri hiki kitu hata mimi kinanitoa mood sana.
这个孩子肯定是不行，
Sasa kwa nini basi anaamua kufanya hivi?
会 投诉。如果真的，
Unajua tukisema tufanye kwa nguvu ili jambo la kumsaidia huyu mtoto anaweza akaturipoti.
你说的没错，我觉得，
Nafikiri uko sahihi. Kwa maoni yangu mimi, hebu tujifanye hatujaona chochote, lakini tuhakikishe usalama wa ule mtoto
但是
他还指望，
unaendelea. Nafikiri uko sawa.
所以孩子肯定没有
Au labda pengine anataka kumuuza nini?
在，那我们就只能先解决这个母亲的
Tumepata ufumbuzi wa matatizo mengi.
监控。
Nafikiri hata wakati huu tutapata pia ufumbuzi wa jambo hili.
尽到监护的责任。
Hebu endelea kuwafuatilia.
喂，韩叔叔，
Uncle Han, unaendeleaje? Hebu niambie Yuan Bin vipi, anaendeleaje?
挺好的，在这啊混得风生。
Yuko poa tu. Anaendelea vizuri na kazi za hapa hotelini. Basi safi sana. Na ni nini kinachoendelea hapo hotelini?
听说已经
Mambo yanaenda vizuri, kila kitu naona kinataka kukaa kwenye mkao.
方向发展。
Nafikiri tunaendelea vizuri tu.
跟 你说了没事吧？还不信？
Mimi nilikwambia niko sawa tu, wewe hukuniamini. Ni ajabu lakini.
不晕倒。
Sasa kwa nini unapoteza fahamu mara kwa mara? Mimi nafikiri wewe ndo unaona ni ajabu.
叔叔，
Alafu anko, usiwe na shaka bwana.
虽然遇
Ingawa JR hapa hotelini kuna vitatizo vya hapa na pale huwa vinajitokeza mara kwa mara. Unajua hii hoteli ndio moja kati ya hoteli bora hapa China.
怎么会有问题？
Nafikiri nitamsindikiza hivi karibuni na kila kitu kitakuwa sawa tu. Basi nimefurahi na imenisaidia kusikia hivyo. Kama hakuna jambo lolote muhimu, basi usimruhusu kuja huku.
怎么了？还没处理好吗？
Pana jambo muhimu nafikiri labda litakuwa linatakiwa lifanyike. Anko akamwambia basi kama ni hivyo, nyinyi hakikisha anaendelea kusalia huko. Basi ikiwa chochote nitakachofanya hutonilaumu, kwa ruhusa yako naomba uniruhusu nifanye ninachotaka. Haya basi ni sawa. Ana bahati sana kuwa karibu na wewe hata hivyo. Tutaendelea kuwasiliana.
嗯，好，叔叔再见。
Haya sawa. Kwa heri anko. Binti baada ya kumaliza kuongea na kata simu yake. Sasa anajipa muda zaidi.
两位，
Leo tunamwona Dr. Amini Mr. Zhang hapa pamoja na Mr. Song wameamua kufanya mkutano wao private.
听说
Mr. Song, umesikia kuhusiana na mambo yanayoendelea katika tawi letu?
续贷的事情，
Wewe ndo ulipitisha ama ni nini? Maanake nimesikia pia kuna mkopo wa benki tumeupata. Kaya ameniambia kila kitu.
要等续贷下来，那
Amesema baada ya kupata mkopo tena, labda atanilipa mimi pesa zangu kwa wakati.
他说
Lakini kwa nini unaweka nguvu zako nyingi?
想要回那
Kama akipata basi asilimia 25 ya share.
突然想起个事，
Unajua kuna kitu kingine kimenijia akilini. Hebu nisaidie kuchambua kidogo.
漏税和偷税还是
Kuna tofauti kati ya mambo ya masuala ya kodi ya jengo na kodi ya masuala yetu ya mapato.
二的，是不是
Kuna vitu katika hii hoteli bado sielewi.
这些年？
Tunatumia kodi gani? Ni kodi gani unatupiga mara? Ni ya ardhi au nini?
是说
Mr. Song, vipi unamaanisha nini?
这么多年的土地使用税。
Kwamba hoteli yetu haijawahi kulipa hizi kodi katika miaka mingine yote ya nyuma? Basi kama ni hivyo, nafikiri ni nzuri sana kuiweka hewani. Hebu usiwe na haraka. Basi akainuka akaondoka. Hawa wawili wana hila zao, mara kwa mara kuna kitu wanakipika pole pole. Wewe unafanya nini hapa?
这 儿特意等
Nilikuwa nakusubiria wewe.
你怎么知道我会来？
Kwanza umejuaje kwamba nitakuja hapa?
中午
Wewe mara kwa mara huwa unapenda kunywa wine asubuhi, mchana.
习惯，所以 发现你的红酒没
Hata jana nilivyokutembelea nilijua kwamba utakuja hapa kwa ajili ya wine.
把 今天的事儿拖到明天呢，所以我 今天肯定会来这儿挑红。
Leo una ratiba gani? Mimi nilikuwa najua lazima ikifika mida hii utakuja tu hapa.
这 么细心。
Inaonekana unajua sana ratiba zangu wewe.
这个问题我可要谨慎回答了。
Imenibidi nijibu hili swali kwa umakini mkubwa. Wewe sasa umekuwa bosi wangu, unalielewa hilo?
我知道像你这样的工作的人，我也是下班。
Kwa kweli unafanya kazi sana. Kama nisingekuona umekuja hapa ningeshangaa sana.
不要误会啊，我可没有旷工。
Lakini usinielewe vibaya bosi wangu, sikuwa na nia yoyote tofauti. Kwa nini tusikutane ofisini tukaongea zaidi? Na hapo basi ndio na hapo ndipo tunakuwa tumekamilisha episode ya 30. Nafikiri bado kuna mengi mazuri yatakayokuwa yanafuata. Sasa kuna kisa kipya kuhusisha mama ambaye amekwenda hotelini, halafu huwezi amini, katika hoteli bora kabisa ya nyota 5 akiwa na mtoto wake mdogo kabisa ambaye anastahili kuwa shuleni. Lakini tumeshuhudia kitu cha ajabu yule mama anachofanya, anamfungia mtoto wake katika kabati na wakati mwingine anamfungia katika begi kama mzigo vile. Sasa kuna vitu ambavyo nafikiri basi Kai pamoja na Xiao Shang ambavyo basi wanataka kuhakikisha wanavipatia majibu kumsaidia mtoto yule. Lakini tumeona jinsi ambavyo basi kipindi hiki binti napo basi ameweza kuthibitisha kwa matibabu ya kwamba yuko vizuri na Xiao Yuxing anashangaa. Lakini pia tumeona unyonge ambao anakuwa nao pale anapojua ya kwamba pengine atakuwa mbali na Miss Ma ama Kai. Basi hiko kimethibitisha labda pengine kijana anampenda binti, lakini basi anashindwa kabisa kutamka ama kumwambia moja kwa moja. Kulikuwa na maana gani basi Miss Ma pia kummind kijana kumuuliza alikuwa wapi, kwa nini basi hakuwa anapokea simu yake na mambo kama hayo. Kwa nini ana mind? Kuna kitu pengine labda pengine pia kiko katika akili yake. Tumeona pia mawazo yakimjia. Kuna wakati anamkumbuka na anakumbuka moment zile ambazo ni special zaidi. Basi hii ni kusema basi msimamo wake pia ambao ameonyesha hivi sasa kwa kipindi ambacho yuko na Yuan Bin ambaye ndio ex wake. Kuna uwezekano mkubwa pengine mapenzi yao yanakwenda kuisha. Sasa destiny itawapeleka wapi? Hatma yao itakuwaje? Tamthilia inaitwa Love is Fate. Mimi ni Michael Lukindo, Mr. Informer. Asante kwa time yako. Nafikiri tutakutana kwenye episode ya 31 na kuendelea, alafu tutapata majibu ya kila swali ambalo bado tuko nalo. Bila shaka tuendelee kufanya kile tunafanya kila wakati. Hakikisha umebofya pale kwenye subscribe, like, comment, share pahala fulani. Sema na rafiki ama uko naye kwenye group, mtumie pia link hii atazame kile tunatazama pamoja. Haya, tutakutana kwenye episode inayofuata. Wakati unaandika komenti yako, soma na za wengine pia. Alafu hakikisha unaniambia wewe unaitwa nani. Mimi mara kwa mara huwa najitambulisha kwako. Haya, wewe utaniambia unaitwa nani, unatokea wapi, pande zipi, basi tutafahamiana zaidi, si ndio eh? Asante kwa muda wako. Haya, tutakutana kwenye chapter inayofuata.